Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar wa miftahi bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdali. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kabla ya kuingia katika maudhui yetu ambayo kwamba Mungu atatuafikia kuyazungumza au kukumbushana, kwanza najihusia nafsi yangu, pili nawahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusia sisi waumini tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu tuseme maneno mazuri. Tutakapofanya hivyo, Mwenyezi Mungu atazitengeza amali zetu, atatusamehe madhambi yetu, na yoyote ambaye kwamba ataenda kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu kama huyo amefaulu kufaulu kulio kukubwa sana. Wapendwa katika imani, twamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile kutujalia mimi na wewe ma zilna fi ayami au ma zilna fi ashhuri lhurum, mimi na wewe bado tuko katika miezi mitukufu. Hiyo ni shukurani twataka tumregeshee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi ambao kwamba hawakuifikia hii miezi mitukufu? Bado tuko Dhulhijja, ni mwezi mtukufu wa Islam. Tukimaliza Dhulhijja tunaingia Muharram. Muharram ndiyo mwezi ambayo kwamba tutasema ndiyo Januari katika miezi ya Kiislamu. Sasa hivi tuko Dhulhijja, ni kama tuko Disemba sasa hivi katika miezi ya Kiislamu. Fungua masikio yako na akili yako, weka kwa akili kuanzia leo. Hapa sasa hivi sisi tuko Disemba katika miezi ya Kiislamu ambayo kwamba anaitwaje? Dhulhijja. Tukimaliza Dhulhijja tuingia Januari ya Kiislamu ambayo kwamba ni Muharram. Kama sikosei, katika Alhamisi, tarehe Alhamisi, Jumatano, Alhamisi hapo tarehe 1 itakuwa ambapo kwamba itakuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu. Eka kwenye memori yako Muislamu, ujue ikiingia mwaka mpya wa Kiislamu lipi wafaa kufanya, hasatan ikiwa mwaka mpya umeingia katika mwezi mtukufu. Hapa tuko Dhulhijja, ni mwezi mtukufu. Mwaka mpya unakuja kesho kutwa Jumatano au Alhamisi, bado tuko mwezi mtukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii miezi mitukufu msiende kuzidhulumu nafsi zenu.
Msiende kuzidhulumu nafsi zenu Waislamu. Punguzeni maasi, punguzeni ugomvi, punguzeni chuki, punguzeni fitna, pendaneni Waislamu katika miezi mitukufu. Angalau miezi mitukufu ikiisha, umezoea kule kutoa chuki katika moyo wako. Ama khutba leo, wapendwa katika imani, tutazungumza kuhusu swala. Tutazungumza kuhusu swala ambayo kwamba ni mmoja katika rukunul Islam. Katika Uislamu kuna arkanul Islami khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Nguzo ya pili katika hizo nguzo tano ni nini? Ni swala. Kama vile tunavyojua nyumba haiwezi kusimama mpaka iwe na pillars, kama pila nne tuseme kwa ufupi, ndio nyumba isimame. Sufuria haiwezi kaa kwenye jiko mpaka iwe na nini? Majiwe manne ndio shikilia sufuria. Muislamu na wewe, ili Uislamu wako ukamilike, lazima uwe na nguzo tano umezifuata, zile ambazo kwamba za kila siku, zile ambazo kwamba za mwaka, zile ambazo kwamba ni kwa umri mara moja. Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Kunao katika hizo nguzo tano zingine ni fi umrika maratan wahida, katika maisha yako yote ukisema mara moja imetosha. Mfano nikwambie, mtu tumsilimishe ili awe Muislamu lazima kwanza apate nguzo ya kwanza katika nguzo za Kiislamu, nao ni nini? Shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akishasema hivyo kwa siku ya kwanza, hii nguzo kazi yake imeisha, haina haja kesho imesema ashhadu an la, stori yake imeisha hapo. Kwa umri wake mzima akisema mara moja imeisha. Na rukunun min arkani lislam ya pili ni iqamu sala, kusimamisha swala. Kuna ibada ya haji ni rukuni ya tatu. Kuna ibada ya haji ni rukuni ya tano. Hiyo ni kwa umri mara moja. Lau utabahatika, usipobahatika, Mwenyezi Mungu asipokuafikia, huna uwezo, basi utakufa na hii ibada ya haji hukufanya na una madhambi. Kuna zaka, kutoa zaka. Ikiwa Mwenyezi Mungu hajakupa uwezo wa kutoa zaka, utakufa na hujatoa zaka, haina shida. Lakini katika huu mlango wa zaka hunaka aqwalul ulama, kunao zaka wewe vile unavyofikiria nafaa itolewe na matajiri, lakini bado hii zaka ndio imebadilika, ndio kwa jina lingine ni sadaka. Kwa hivyo sadaka hakuna mtu yote ambaye kwamba itamshinda kutoa sadaka. Hata shilingi moja ukatoa ni sadaka. Shilingi mmoja wewe ukatoa Muislamu, hiyo ni sadaka umetoa. Siku ya Kiyama utaenda kuona mamilioni ya pesa yamekaa mrundo ule umetoa sadaka. Ukiuliza kumbe ni ile shilingi moja yako ulitoa one bob peke yake ulitoa, siku ya Kiyama unaona mamilioni. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema yurabbiha, anaikuza ile shilingi moja. Ni kama umepanda inakuwa inakuwa mpaka ufe, mpaka uwe kaburini, bado ile sadaka yako inakuwa mpaka siku ya kufufuliwa. Ndio unaenda kupambana na mrundo wa sadaka na hukufikia hapo. Rukuni ya pili ni hii ya kusimamisha swala. Hii ndio nguzo ambayo kwamba imekwenda finika nguzo zote hizo. Hii ndio nguzo imeenda kuzibeba hizo nguzo zote. Lau itakosekana hii iqamatu swala, basi wewe ni kana kwamba zingine zote pia hazitopatikana unafuu kuzifanya. Nguzo ya swala ni nguzo ya pili katika Uislamu na ndiyo nguzo ambayo kwamba inafanywa mara tano kwa siku, mara tano kwa siku. Muislamu lazima usimamishe swala kwa siku mara ngapi? Mara tano, vipindi vitano. Swala ni dua Uislamu. Hii swala kabla wewe unajua swala ni dua. Lughatan swala ni dua shaka. Hii swala ni kilima cha Kiarabu kwa maana ya dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa nini?
Wasalli alaihim inna salataka sakanun alaihim sakanun lahum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasalli alaihim, waombee hao, inna salataka, hakika ya maombi yako, sakanun lahum, ni utulivu kwa wao. Kwa hiyo tutapata swala ni dua, na ndio maana ikawekwa kwa siku mara tano ili upate kuomba yale ambayo kwamba yanakusumbua katika maisha yako. Swala hili baada ya kuwa ni dua, hii ni swala vile vile hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, ni mafungamano kati ya mja na Mola. Hii ni swala ni mawasiliano kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea swala ni mafungamano kati ya mja na Mola wake. Hii ni swala ni mawasiliano kati ya mja na Mola, kama vile ambavyo kwamba Waislamu tunapotaka mawasiliano na mabosi wetu au tunataka mawasiliano na wafanyikazi wetu au tunapotaka mawasiliano na mabibi zetu au tunapotaka mawasiliano na wazazi wetu au tunapotaka mawasiliano na marafiki zetu au tunapotaka mawasiliano na jamaa zetu, ni lazima ununue simu ndio upate mawasiliano na nani? Na katika hawa tunaliwataja mmoja, huwezi kupata mawasiliano na wao kama wewe huna nini? Huna simu. Tena kila mtu kwa uwezo wake, simu yako ya 150,000, simu yako ya 1000, zote ni mawasiliano. Lakini huwezi kupata hayo mawasiliano bila kutoa pesa kufanyaje? Kununua simu, ndio kupatikane mawasiliano. Na bila mawasiliano hakuna vile maisha yataenda vizuri. Lazima kupatikane mawasiliano, bosi na mfanyikazi, mfanyikazi na bosi, mke na mume. Hapo katikati kupatikane mawasiliano, ndiyo maisha yaweze kwenda vizuri. Na ili kupatikane mawasiliano ni lazima Waislamu tupate nini? Mobile phone. Lazima tuwe na simu, na simu si bure, lazima tununue. Na kila mtu siku hizi hataki tena yebo yebo, ataka simu naye angalau aguseguse kwa vidole hivi, kama kana hutaki mtu kumgusa atakuvunja udhu vile, si ndio? Angalau uwe busy. Hayo yote ni mawasiliano, na Muislamu atafanya juu chini anunue simu ili apate mawasiliano. Kibaya zaidi, mtu ananunua simu ili apate mawasiliano ya madhambi. Mtu ananunua simu ili apate mawasiliano na mwanamke ili kupatikane uzinifu kati yake yeye na mwanamke. Hilo ndilo baya zaidi. Lakini angalia, tunapotaka mawasiliano na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni free of charge. Hununui simu, hununui landlord, zitwani zile simu za zamani zile, hakuna haja. Wewe unataka mawasiliano na Mola ni bure, ni kuja msikitini tu upige raka zako, wewe tayari uko katika mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe una uwezo wa kununua simu ufanye mawasiliano na binadamu ambao kama binadamu wote wako chini ya Allah, vipi ikiwa utapata mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala free of charge? Lipi bora zaidi, kuwasiliana na viumbe wenzako ama kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ama kwa hakika bora la zaidi na lilo na thamani na ambalo kwamba litakuletea faida hapa duniani, kesho akhera, ni kupata mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mawasiliano na Mwenyezi Mungu tutayapata wapi? Fi sala. Mawasiliano na Mwenyezi Mungu tutayapata katika swala. Ndio maana tukawekewa kwa siku tuswali mara tano, wa aqimu salata wa atu zaka wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zamu ajra wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir.
Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu salata, simamisheni swala Waislamu, na musimamishe swala, wa atu zakata, mufuatishe na sadaqa. Maanake tukisema tufuatishe na zaka itakuwa tutakwepa hapo, tushapata njia ya kuteleza, tutateleza hapo na tutokane kwenye zaka, sisi hatujafikia bwana. Lakini wa aqimu salata, Mola sema simamisheni swala, wa atu zakata, na mutoe sadaqa. Bali kuna riwaya inasema lau utakuwa wewe ni mwenye kusimamisha swala na utoi sadaqa, swala yako ikubaliwi. Kwa hivyo si lazima wewe ni mwenye kubalance kati ya swala na sadaqa. Usimamishe swala na utoe sadaqa kiasi ya uwezo wako. Muislamu, unaweza kutoa kila siku, toa kila siku, ni bora zaidi. Unao uwezo wa shilingi 10, toa 10, ni sadaqa. Unao uwezo wa shilingi, toa shilingi, ni sadaqa. Unao uwezo wa 100, toa. Unao uwezo wa 1000, toa. Unao uwezo wa ile hali yako venye ilivyo, wewe unajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe kiasi ya uwezo wake wa kutoa sadaka kwa siku. Kwa hivyo wewe fanya ubakhili, Mwenyezi Mungu anakuona. Toa sadaka Muislamu, swali utoe na sadaka kiasi ya uwezo wako. Leo ukaja kwangu mimi hapa, una shilingi moja utaka kunipa ni kama sadaka, utaweza kuniletea kweli? Hakuna hata mmoja atathubutu kusimama anaenda kumpelekea imamu shilingi moja. Ama unampatia masikini amekuja kuomba, unampatia shilingi moja, kwa sababu la yusmin wala yughni min juu. Baadhi ya miji ndani ya Kenya hizo shilingi hata hazitumiki, si baadhi ya miji, nenda Mombasa, Malindi, hizo shilingi hazitumiki kabisa, labda uende supermarket. Kwa hivyo ukienda Malindi utapata shilingi haina kazi. Watu wanaanzia na shilingi 5, inaonekana pesa iko nyingi sana huko. Watu wanaanza na 5 bob kwenda juu, shilingi haifanyi kazi. Malindi wewe ukienda kukusanya mashilingi sasa, kama huna kazi wewe tafuta fare wale Malindi, utapata bure pwani mashilingi, utachukua bure uje nao huku uyatumie. Lakini shilingi hiyo hiyo ulimwengu namna ambavyo kwamba umekwenda umefunguka, unaweza toa sadaka kwa njia nyingine na iwe uoni haya wala huogopi. Kwa njia gani? Kumekuja mtandao ambao kwamba unaitwa TikTok. TikTok wale watu ambao wanaingia live mara nyingi sana utaona wanatumia tu shilingi shilingi shilingi. Zile rose ni one bob, si ndio? Ni one bob peke yake. Lakini hiyo shilingi yako ambayo umemtumia shekhe ama umemtumia mtu amekaa kwenye live TikTok anazungumza vitu ambavyo kwamba vya hikma, sometimes inaweza kuwa ni Muislamu, yeye hakusoma, si shekhe, lakini ana maneno ya hikma. Kwa hivyo akawa anawapatia Waislamu hikma, wewe ukamtumia shilingi tu, kile kirozi kimoja ndio shilingi, wewe ni sadaka umetosha. Na siku ya Kiyama tunaona kuona ni zaidi ya shilingi. Huo ndio ulimwengu ulivyo mwepesi. Kwa hivyo waaqimu salata wa atu zakata, toeni sadaqa, simamisheni swala na mtoe sadaqa. Wama tuqaddimu li anfusikum, Mola endelea asema wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote ambacho kwamba mutakitanguliza kwa nafsi yenu mbele ya Allah, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi yenu mbele ya Allah, tajiduhu inda Allah, mutakipata kile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile sadaka yako uliyoitoa utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha masala umempa mtu Muislamu ana dini, masikini, anahitaji hiyo sadaka na ikamsaidia. Tuache. Umempa mtu ukaona huyu anafaa kusaidiwa, jioni unakutana na yeye amechukua chupa yake ya mvinyo ile 500 yako uliompa jamaa, uko na mvinyo, uko fuli taabani. Usione kwamba pesa yako imepotea, si ulitoa ni sadaka, utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile ile nia yako ndio utakwenda kuipata vile vile. Si masala ati yule amekunywa pombe, ulipompea alikuwa anakunywa pombe, ulipompatia ile sadaka alikuwa ananuka pombe. Alikuja na njia gani? Alikuja kama Muislamu, ana shida, hajakula, ana njaa, nisaidie. Ukampa 100, 100, yeye kumbe amekuzunguka akili, hiyo 100 ni budget ya chakula shashiba, ilikuwa bado 100 yake mogokaa tu hapo. Kwa hivyo ukimwona jioni apiga mogokaa, wewe muombe Mwenyezi Mungu amuongoze, usimshike matai.
Punguza pressure, usimshike matari. Sema muombe tu Allah muongoze. Utakwenda ipata ile shilingi yako 100 ni ile ile sadaka ulionuia kwamba nilimpa Muislamu imsaidie kwa sababu ana njaa. Lakini si utoke umuone mtu ana mogoka wake hapa anakuomba na unampatia, hiyo imekwenda habaa manthura, hiyo imeenda Waislamu. Sawa sawa, hiyo imeenda, upende ukatae. Wewe unamwona mtu ako full maji alafu unampatia ati wacha nipatie sadaka 1000. Kwa lugha ya sasa unaambia hiyo imeenda. Sasa waqimu salata wa atu zaka wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote cha khairi ambacho kwamba umekitanguliza utakipata mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu kwa yale mnayofanya anayaona. Basirun ismu tafdhili hiyo, wizani wa fa'ilun, yani Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona sana, ni mwenye kuona mpaka vile ambavyo kwamba wengine hawazioni, Allah anaona. Ikiwa Mwenyezi Mungu anaona kiliomo ndani, ma tukhfi sudur, kipi kingine Mwenyezi Mungu itamshinda sikioni? Mwenyezi Mungu anaona ma fi sudur. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu basiru, ni mwenye kuona sana. Waislamu, swala ni miftahul janna, swala ni ufunguo wa peponi. Swala ni miftahu rizqi, swala ni ufunguo wa riziki Waislamu. Wewe kama riziki inakusumbua na kupiga chenga, shikana na swala zako tano Muislamu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu ala salawati wassalati wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini juu ya swala tano na swala ya kati na kati. Muhifadhi swala tano na vile vile muhifadhi swala ya kati na kati. Mwenyezi Mungu hapa amekuja na hafidhu, mujihifadhi. Kama vile unavyohifadhi utajiri wako usikuponyoke, vile vile ihifadhi swala. Kama vile unavyohifadhi cheo chako kisikuponyoke, hivyo hivyo ndio utakana uhifadhi swala. Si kuswali, hafidhu, muhifadhi. Angalia yule ambaye kwamba mara nyingi amehifadhi mashaf, yule ambaye kwamba ana mahaba na Qur'an, utamwona masaa 24 kuna mashaf anafanya nini? Muraja, anazirudia, anazirudia. Maana yake nini? Ni kwamba anazihifadhi zisije zikamponyoka. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini swala tano na muhifadhi vile vile swala ya kati na kati. Hapa utapata kuna masala ya khas baada al-am. Mwenyezi Mungu ameleta amun baada al-khas, hafidhu ala salawat wassalati al-wusta. Kama wakati mwingine inakuja khasa baada al-am, wakati mwingine huja am baada al-khas, kama Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliposema Rabbana rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat wa la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana rabbi ighfir li wa liwalidayya, ewe Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu. Waliman dakhala baytiya mu'minan wal mu'minat, rabbi ighfir li wal walidayya wa man dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Hapa utapata kuna khas baada al-am. Ibrahim amehusisha dua khasa ya mzazi wake na kisha akaleta umum, akaleta umum. Sasa utapata yule kile kitu kilohusishwa kitakariri mara tatu au nne kwa sababu imefanywa khas. Ibrahim asema nini? Rabbi ighfirli, nisamee mimi, walwalidayya, na wazazi wangu. Mzazi hapa ndio mtu alokusudiwa hasatan. Kisha akasema waman dakhala baitiya, na atakaingia, waman dakhala baitiya, atakaingia kwenye hii nyumba yangu.
Bimaana Alkaaba. Kwa hivyo atakayeingia katika nyumba, mzezi pia amehusika hapo tayari, ile dua imemkariri tena mzazi. Walilmuminina, na kwa waumini, mzazi wake pia ni muumini ataingia. Walmuminati, mamake pia ni muumini ndani. Kwa hivyo utapata mzazi wake amekaririka kwenye dua mara ngapi? Mara tatu. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliwalidayya waman dakhala baiti, atakayeingia kwenye nyumba Alkaaba, mzazi wa Ibrahim pia ni Muislamu ataingia. Walilmuminina, na waumini, mzazi wa Ibrahim ni muumini ataingia. Kwa hivyo utapata ameombewa dua mara tatu katika dua moja tu. Umemwombea mzazi wako mara tatu dua katika dua moja. Kwa hiyo Waislamu, swala ndicho kitu ambacho kwamba tunafaa tukihifadhi. Ndio mmoja katika masahaba Ibn Mas'ud amuuliza Rasulullah, ayul a'mali afdal? Qala sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud, ni amali gani bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia swala kwa wakati wake, ni kuswali kwa wakati wake, si kuswali hii, kuswali kwa wakati wake. Qultu, Ibn Mas'ud asema, kisha nikasema, thumma ay, kisha ni amali gani? Akaambiwa birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Qultu thumma ay, kisha akasema tena amali nyingine ni gani bora? Akaambiwa jihadu fi sabilillah, kutoka kwa ajili kwenda kupigana na makufari kwa mapanga. Jihadun fi sabilillah, kutoka kwenda kupigana jihad na makufari, kwenda kupigana na makufari, hiyo ndio amali ya tatu. Lakini amali ya kwanza Ibn Mas'ud alipoulizwa aliambiwa ni salatu ala waqtiha, kuswali kwa wakati wake. Ina maana ukiswali nje ya wakati hiyo haihesabiwi, hakuna hiyo swala. Kuswali nje ya wakati bila dharura, hiyo itakuwa imepotea. Kwa hivyo swala ni swala inayoswaliwa kwa wakati, na hapa katika wakati ndipo ambapo kwamba Waislamu wengi kidogo na wapiga chenga. Muislamu akaambiwa as-salatu ala waqtiha, aona ni pale Allahu akbar, Allahu akbar, kumeadhiniwa, kisha kukakimiwa, kisha kukaswaliwa salatul jamaa. Swala ya jamaa Muislamu ukipita jua kwisha, wakati umekwisha, wakati uko wakati hujaisha, ni swala ya jamaa ndio imeisha. Na swala ya jamaa ina ubora wake, na Mtume alihusia sana Waislamu waswali swala ya jamaa, mpaka wakati mwingine sallallahu alaihi wasallam akasema, natamani nimpishe mmoja katika masahaba swalishe, niende nikazichome nyumba za wale ambayo kwamba hawakuja kuswali swala ya jamaa. Sio hawaswali, hawakuja kuswali swala ya jamaa. Hao ni wale ambao kwamba wanaania kuja kuswali lakini wamekosa jamaa. Mtume asema atamani ampishe mmoja aswalishe akazichome zile nyumba. Hakuna masala ya kutoka Waislamu kwenda kubisha kwa Muislamu na kukumbusha kuswali, si sunna ya Mtume. Hakuna masala hayo. Sunna Mtume kwa sababu mengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, lakini hakuyafanya. Kama saumu ambayo kwamba iko katika Muharram, mwezi unakuja huu, kuna Tasua na Ashura. Mtume alifunga siku moja, Ashura hakufunga. Mtume alifunga Ashura, Tasua hakufunga. Sema next year, mwaka ujao ukija tutafunga Tasua na Ashura. Lakini Mtume hakufunga, na Waislamu mpaka leo wanafanya nini? Wanafunga siku mbili. Kwa hivyo Mtume alitamani kwenda kuchoma nyumba za nani? Za wale ambao kwamba hawakuja kuswali swala ya jamaa, si hawaswali swala ya jamaa, imewaponyoka. Kwa hivyo wewe na kama unataka kwenda kufanya sunna aliyofanya Mtume, kachome nyumba ambayo kwamba haswali. Sababu yeye tayari kwa swala yake haswa. Wewe unaenda kumbishia Muislamu swali, hakuna hesabu hizo. Hizo hesabu katika Uislamu hakuna, kwa sababu wakati wa Mtume kulipatikana pia mmoja katika sahaba tariku swala. Jamaa alikuwa aitwa Hamamatul Masjid, sahaba njiwa wa msikiti. Yaani yeye 24/7 yuko msikitini, swala, uradi, nini. Akitoka nyumbani akaenda nje kidogo, kwa shughuli shughuli, hana kazi, yuko jobless kwa lugha ya kisasa, sio? Sasa masaa 24 yuko msikitini kufanya ibada zake, anamwambia Rasulullah, niombe na mimi Mwenyezi Mungu anifungulie bwana. Rasulullah anamwambia tulia hivyo hivyo, ndio kheri kwako. Mara pili akamsumbua tena Rasulullah, niombe na mimi Allah nifungulie bwana, maisha magumu sha.
Nimechoka na maisha. Mara ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea, akafungukiwa. Alipofungukiwa, badala kuwa ya hamamatul masjidi akawa kurabul masjid. Mtume akambadilisha jina akawa kurabu wa msikiti, yaani akawa hatulii tena msikitini, kurukaruka tu kwa nje, ako bizi na mali, ako bizi na utajiri, Mwenyezi Mungu ashafungulia. Ikawa anakuja swala, mara swala haji, mara jamaa anapata, mara jamaa hapati, mara haswali kabisa. Akaacha swala kabisa, akawa haswali, tariku swala. Ama kama alikuwa huswalia huko kwake, hadithi haikueleza, ilisemekana alikuwa jamaa haji msikitini kuswali kabisa, lakini hakuna riwaya hata moja sema kwamba Rasulullah alimtumia sahaba akamkumbusheni ndugu yenu aje swali. Hakuna. Ende mkamkumbushe bana, mbisheni mlango aje swali. Lakini ilipofika mali yake kiwango cha kutoa zaka, na pamoja kuwa haswali, Mtume alimtumania masahaba akachukueni zaka kwake. Kwa hivyo la kufanya ambalo kwamba ni sunna ya Mtume ni kwenda kwa matajiri kutukua zaka kwa hiari au kwa lazima. Hiyo ndio sunna. Lakini masala mimi nimelala wanibishia shekhe, ukiingia salamu alaykum, vipi shekhe? Swali siku hizo wewe nafaa? Hakuna sababu hizo shekhe, hizo siku zilipitwa na wakati, Mtume hakuzifanya. Siku zote kitu ambacho kwamba hakikufanywa na Mtume na kilikuwa hufai kukifanya, kwa sababu Mtume alikuwa watu ambao waswali, mbona Mtume hakuamrisha mambo hayo? Kwa hivyo hapo tayari utapata tunaenda miendo ambayo si yetu, si mambo ya Mtume, si ya masahaba, lakini tutafanya tukidhania nini? Pengine mtu anategemea kwamba innahu la khairi, kitendo cha khairi, ama tutegemea fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, afanye si ni khairi. Lakini mwingine naye anapofanya lake usimwingilie, wache pia afanye khairi. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema hafidhu ala salawati wassalati wusta. Hizi swala zataka kuhifadhiwa, hazitaki kuswaliwa. Mtume akusema, alisema as-salatu ala waqtiha, mtu aswali kwa wakati wake. Hii swala ihifadhiwe, kuswali kwa wakati wake. Mathalan kama leo ni Ijumaa, swala ya Ijumaa tukimaliza kuswali imeisha hapo, wewe sasa utaswali dhuhuri. Lakini tuseme ni salatul asri, umekwenda alasiri umekosa jamaa, ndio alasiri imeisha. Bado ndio swala kwenye wakati. Kuna wakati wa kwanza ni bora, kuna wakati wa pili na wakati wa mwisho. Alasiri inaishia saa ngapi Nairobi? Uliza, tafuta na uziona, ulize salatul asri Nairobi inaishia saa ngapi na inaanzia saa ngapi? Huwa tunaswali asri saa 10:15, sio? Basi ipeleke mpaka saa 12:15, swala asri imeisha. Sasa hapo wewe ikipita hapo magharibi ishaingia, watu waswali magharibi, wewe ndio umekuja hapo waswali salatul asri, hukupata swala juu ya wakati. Ukija ukiswali saa 11 bado ni alasiri tena juu ya wakati. Umekosa jamaa tu, lakini ni juu ya wakati. Umekuja ukaswali saa 12 kamili, ni swala ya alasiri tena juu ya wakati. Haijatoka nje ya wakati, bado uko kwenye wakati, lakini umekosa nini? Jamaa. Na jamaa ina ubora wake. Ndugu zangu, mpaka hapa, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila anna batila warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.